Sasa niko kwa shamba mwenyewe. Nang'ang'ana mwenyewe. Alafu siku ya kula kuna wenye wanatambua hizi vitu zishakuwa, wakati saa kuna mwenye ananisaidia. Ona venye mihindi yenyewe imemea.
Hey.
Besti.
Sasa.
Poa sana.
Ah.
Usishangae naongea mwenyewe. Unaona sasa nang'ang'ana sasa kupalilia mwenyewe. Lakini siku ile zitakuwa utapata kuna wale wenye wanajua mapema mahindi yashakuwa.
Ha. Wow.
Za wapi huku hivi?
Ah. Mimi naenda kwa kipenzi.
We.
Ah.
Kwani ulishatoka soko?
Hai, kitambo gani? Kwani hujatoka?
Nakumbuka tu juzi ukiniambia ungali soko, sasa nashangaa ushatoka. Kwani wewe ulitumia mbinu gani mpaka ukatoka soko?
Ai, si mimi unaniangalia tu. Ukiniangalia tu vile nakaa hivi, naweza kaa soko sana kweli?
Lakini mimi nakumbuka tumekaa soko wote sana. Alafu wewe umetoka tu hivyo, mbona mimi sitoki?
Unajua shida ni nini?
Niambie.
Wewe ukiwa hapo soko we ni nini kwanza? Ha? We ni avocado? We ni kibanda.
Mimi aish.
Ushaona kibanda ikitoka soko?
Hapo ndo unakosea.
Aje.
Kibanda una maana gani?
Kibanda mtu atakuja, atanunua bidhaa, atatoka. Mtu atakuja anachukua kitu anataka, anatoka. We kazi ni kunyeshewa tu. Kunyeshewa tu. Na kuleta supplies.
Hapo ndo unakosea sasa. Kiaje?
Pana kibanda haiwezi toka soko. Kazi ni kuleta vitu tuchukue zikienda hivyo. Sasa wewe tengeneza mahindi kisha komaa, leta soko.
Hapo sasa ndo unaanza kukosea. Yaani sasa unamaanisha hakuna mtu mwenye anaweza kula na yeye mahindi yangu?
Nachelewa. Sasa utatuletea huko soko wewe ukiendelea kapo. Sawa, bye.
Yaani hawa dada wa siku hizi. Huyu amenitusi kabisa, ili nitusi ili. Mimi kabisa niangalie. Hizi nywele zenyewe ziko mbali, lakini hata ukiniangalia kuanzia kichwa mpaka miguu. Nakaa kukaa soko hivi venye wanasema kweli. Sawa, acha nipige kazi.